Utukufu wa Mungu una mvuto wa ajabu. Yesu alipojaa utukufu wa Mungu, watu walikuwa wanajimu asubuhi na mapema kwenda kusikiliza utukufu wa Mungu, walipata utukufu wa Mungu. Lazima turejeshe utukufu wa Mungu ili tumuone Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine la kujifunza, hofu ya Mungu ni ya muhimu sana, kwani hofu hiyo ikikosekana huleta uuaji na dhambi kwenye maisha. Mwanzo 20:11. Hofu ya Mungu ni ya muhimu sana. Hofu ya Mungu ikikosekana inaleta uuaji na dhambi kwenye maisha ya watu. Kumcha Mungu ni chanzo cha hekima, ni chanzo cha maarifa. Kumcha Mungu, ukienda kwenye hizo tafsiri za wenzetu za Kiingereza wanasema to fear God. Maana kama kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, maanake kumhofu Mungu ni chanzo cha maarifa. Wewe unahofiwa na nini? Kuna watu wengine hapa wanahofu watu kuliko Mungu. Mwingine anaogopa watumishi kuliko Mungu. Mwingine anaogopa mazingira kuliko Mungu. Anaogopa vitu kuliko Mungu. Ndugu yangu, ukiruhusu mawimbi ya hofu yawe kwenye moyo wako, huwezi kufanya mambo yako kwa uhuru. Vitu vinavyotisha ni vingi. Biblia inasema kwamba shetani ni kama simba angurumaye, anatafuta mtu mfanye ameze. Watu wanajua kumeza vitu kwa namna gani? Anaweza kumeza fikra na mawazo. Yaani muda wote moyo ni chemchemi tu, kichwa ni chemchemi tu. Yaani huna raha ile ya kuketi na kuzunguka kwenye kiti cha enzi ambacho Mungu amekupa, huna raha. Muda wote ni hofu tu, mashaka, kutetemeka tetemeka. Yaani kuna muda yaani unakuwa sasa mtumwa wa vitu na watu na mambo na vitu, yaani vitu vingi, hauna amani, hauna raha. Lakini Yesu anasema kwamba na mwana akiwaweka huru utakuwa huru kweli kweli. Anasema utakuwa huru kweli tu, yaani kweli. Maana yaani utakuwa huru kwa uhuru ambao haujawahi kutokea duniani. Uko huru mtumishi wa Mungu, uko na amani. Biblia inasema kwamba asiyetawala hisia zake, asiyetawala yaani ile miemko yake ni kama kuta zilizobomoka, ni kama mti uliobomolewa kuta zake. Maanake kama uko uchi. Biblia inasema hivyo. Yaani mtu ambaye hawezi kutawala mawazo yake na maisha yake, akasema haleluya Yesu, nimekupata Yesu, nimepata vyote, nina amani, nina raha, naomba mawazo yako mapya. Anasema ni kama mji ambao kuta zake zimeshabomolewa, wezi wataingia, watu watachafua, watu watafanya nini, watatupa uchafu wa kila namna. Ni kama mji ambao umebomolewa. Wewe hapo ulipo ni uchi. Kwa usipokuwa na uwezo wa kutawala mambo yako, wa kutawala mawazo yako, fikra zako, moyo wako, utakuwa kama mji ambao umebomolewa kuta zake. Bwana asifiwe sana. Usiishi bila kuta, matapeli ni wengi. Haleluya, haleluya. Ishi kwenye kuta, kwenye usalama. Jambo lingine, Mungu akiingilia kati jambo fulani, anafanya mambo makubwa, na yule mfanya uovu atafadhaika. Mwanzo 20:14. Mungu akiingilia kati jambo fulani, ndio maana wewe ukiona kuna jambo limeingiliwa, wala usipambane nalo, mtume aingilie, mwombe Mungu aingilie kati. Yaani Mungu akiingilia kati jambo lako, mtumishi wa Mungu, huyo mtu aliyekuwa anaanza kuleta uharibifu kwenye maisha yako atafadhaika. Akishafadhaika atamtaka Bwana wako. Yaani sio atafadhaika ili ajisikie vibaya akome, no, atafadhaika hapo atasema yupo Mungu wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alisema yupo Mungu wa Israeli, atasema yupo Mungu wa jina lako wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja na upunge mkono namna hii, amina, amina. Lakini pia ukimiliki Mungu na wewe ukamilikiwa na Mungu, utamilikishwa nchi na fahari zote. Ukimiliki Mungu na wewe ukamilikiwa na Mungu, Mungu atakumilikisha fahari zote. Mwanzo 20:15.
Sema hivi ili nyumbani ukapitie. Mwanzo 20:15. Ukimiliki Mungu na wewe ukamilikiwa na Mungu, Mungu atakukabidhi fahari zote. Ni hivi, Mungu sio wa walokole, Mungu ni wa wote wenye mwili. Biblia inasema hivi, sio mimi. Mungu sio wa walokole, Mungu ni wa wote wenye mwili. Sisi ni watoto wa Mungu. Hapo ulipo wewe ni mtoto wa Mungu. Watoto wa baba mmoja huwa wanakuwa na majina tofauti tofauti. Anaweza kuitwa John, mwingine Janet, mwingine Juhudi, mwingine Sara, mwingine Aneti na kadhalika. Kwa tuchukulie sasa madhehebu yanamtaka Mungu au wewe unamtaka Mungu kama mtoto wa Mungu. Tuchukulie mfano anaitwa John wa baba mmoja, mwingine anaitwa Juma, mwingine anaitwa Sara. Wote wewe John kwa jina lako ukawa unasema labda mimi ni John, huyu ndio baba yangu wa peke yangu. Upo sahihi na kumwambia huyu ni baba yangu wa peke yangu, watu watajua kwamba hakika huyu ni baba yake John. Lakini John, yani yule baba yake wa John atakuwa anajua mimi ni baba yake wao wote. Ndivyo ilivyo kwenye maisha. Ndio maana Mungu hana bibi yake. Wewe unakuwa mtoto wa Mungu baada ya kumpokea mwana wa Mungu, yaani Yesu Kristo. Usipompokea wewe sio mwanaye, hata kama na bibi yako. Kwa yule mzazi sasa atakuwa anasema hawa ni watoto wangu, hawa ni watoto wangu, hawa ni watoto wangu, ila huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni. Manake sasa wote ni watoto wa Mungu, ila huyu Yohana ni mwanangu mpendwa, msikilizeni. Yohana kitu gani cha ziada anacho? Manake wenda Yohana ni msikivu kuliko John, kuliko Sara. Kwa kama Mungu hajaleta dini, ameleta wokovu. Manake wanaookoka katikati ya dini wapo na wasiookoka katikati ya dini wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ni muhimu kumwelewa Yesu kuliko hata dini zetu, kwa sababu nguvu ya Mungu inafanya kazi kwa aliyempokea Yesu mwenyewe. Ndio maana tukiangalia hata kufanya uchunguzi, kuna watu ni maarufu wa kufuata taratibu za dini, lakini sio maarufu wa kushinda katika Yesu. Kijana, ndugu, mama, baba na mtu mwingine nyumbani kule, ukimchukua leo Yesu ukaishi naye, utaona matokeo. Ukienda na dini yako kule nyumbani kwako, chumbani kwako, hauwezi kufikia milele hadi kufa kwako. Ndio maana Yesu anaita sehemu ambayo alikuwa anakutana na wahubiri Injili, anaita sinagogi. Anaita sinagogi. Unaweza kujiuliza kwa nini sinagogi? Alafu baada ya hapo, yani Yesu alikuwa anaenda na kufundisha katika masinagogi. Alafu sehemu nyingine Biblia inasema hivi, Yesu akasema hivi, msemo wa ajabu, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao. Kwa hiyo sasa kuna masinagogi ambayo wanadamu wanayatenga ya kwao, sio kwa ajili ya Mungu, lakini kule kule watawashtaki. Alafu Yesu anasema hivi tena, watawapiga vita. Ndio maana watu sasa hivi kwenye jamii wanahangaika, anaenda kanisani anapigwa, anaenda kwa waganga anapigwa, anaenda huko anapigwa, hapo anachanganyikiwa maisha. Ukimkuta mtu kama huyo, mwambie apokee Yesu, mimi sitamuua. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu huko ndipo kwenye msaada. Yaani ukiona tuna raha nje, tunaanza kupata raha ndani ya moyo, na ndiyo Mungu anachotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu hataki tuishi kwa kucheka cheka nje wakati ndani kuna sagana. Anachotaka tupate raha ya ndani. Mtu mmoja akasema kwamba binadamu ni kama maua, yaani hivi tunavyoonana hivi tunakuwepo na kutoweka, na kila mmoja kuna muda anatoweka.
Kwa ufupi, msemaji mmoja akasema neno zito, akasema hivi, maisha ni kusalitiana, kila siku tunasalitiana na huwezi ukakwepa usaliti. Ni kwa sababu Mungu ametengeneza majira ya kila mtu kuinuka, lakini pia shetani anatengeneza mazingira ya kila mtu kumwangusha. Kwa hapo ndipo tunapoachana, tumekaa hivi tunaachana, ndivyo maisha yalivyo. Kwa hiyo Mungu anataka umiliki na wewe umilikiwe na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Zingatio lingine, ukiwa na Mungu unaweza usionekane una haki mbele za Mungu wakati wa mwanzoni, lakini mwishoni utatangazwa kuwa na haki mbele za watu wote. Mwanzo 20:16. Mwanzoni unaweza usionekane una haki. Ndio maana sisi tunakataza sana kujitetea sana. Mwache Mungu akutetee. Pale mwanzoni pale Yesu mwenyewe hakuonekana na haki, lakini makaburi yalipoanza kufunuka, Mathayo 27, miili ya watakatifu inafufuka. Mambo yaani nyama inapasuka yenyewe, wakasema hakika yule alikuwa mwana wa nani jamani? Wa Mungu, wakajihakikishia wenyewe. Hata wewe subiri, Mungu akuhakikishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mtumishi wa Mungu una sauti ya uponyaji na ina nguvu ya uzalishaji kama utaomba kwa Mungu. Mwanzo 20:17. Hapo ulipo una sauti ya uponyaji ya kuponya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipo kuna sauti ya uponyaji. Sio kuombea tu magonjwa, uponyaji ni mchakato. Na unapoona mtu anaomba magonjwa yanatoka yanapona, unajua kuna mchakato wa kuyakabili yale magonjwa. Basi ukaenda sehemu wakakuandikia kabisa bango, labda sauti ya uponyaji. Lakini mimi nikuhakikishie sauti ya uponyaji iko ndani yako, hujamuelewa tu. Ukasoma kitabu cha Mwanzo 20:17. Ibrahim alitamka sauti ya uponyaji, watu wakapona wote kwa neema ya Mungu. Lakini pia jambo la mwisho, Mungu pekee ndo ana uwezo wa kufanya chochote kwenye maisha yako kama utamkabidhi yote. Mungu pekee yake ndo ana uwezo wa kufanya chochote kwenye maisha yako kama utamkabidhi yote. Tuchukulie mfano, wewe hapo ulipo unaweza ukamkabidhi Mungu jambo fulani, ukasema hili namkabidhi Mungu, na Mungu akafanya jambo lolote. Lakini pia Mungu pekee ndo anaweza kufunga na kufungua, kufunga na kufungua.